Basi karibu katika shule ya Biblia leo tarehe 23 Mei 2021. Tunaendelea na mlango wa 18 kama tulivyosomewa kitabu cha Yohana. Leo ni wiki ya tatu. Sina uhakika kama tutakuwa humo wiki nne au leo tutamaliza vyovyote itakavyokuwa. Lakini tunaendelea na habari za Yesu alivyokamatwa akiwa anaandaliwa kwenye mlango wa 19 ndipo atakaposulubishwa na mlango wa 20 atafufuka, mlango wa 21 atapaa. Kwa hiyo kwenye mlango wa 18 jinsi alivyokuwa alikamatwa na ambavyo alikuwa mikononi mwa kuhani mkuu Kayafa na Pilato pia aliyekuwa mkuu wa serikali ya Kirumi wakati huo. Basi tutajifunza mambo kadhaa kutokea katika kukamatwa kwa Yesu na kuteswa kwake vile vile. Sitarejelea aliyotangulia. Uzuri mambo yote tunayohubiri hapa huwa yanapatikana katika mitandao sehemu mbalimbali, yanapatikana kwenye website ya kanisa baptistfb.org, yanapatikana kwenye YouTube channel majina kama hayo hayo, lakini pia yanapatikana kwa urahisi sana Facebook. Sasa hoja ya kwanza tunayoiona kwa wiki ya tatu ya leo kwenye mlango wa 18 tunafundishwa habari za mafundisho ya Yesu kwamba yalikuwa waziwazi. Unaweza kusema mbona kama ni hoja ndogo. Hii ni hoja kubwa sana. Leo hii kuna vitu vinaitwa vyama vya siri. Vyama vya siri ni vingi sana, nitavigusa baadaye kidogo. Vinakuwa na wafuasi, vinakuwa na agenda, vinakuwa na mambo fulani na matendo fulani wanafanya katika jamii, lakini vinaitwa vyama vya asili. Chama cha asili maarufu kabisa kinachojulikana sio kwamba kinajulikana wanachofanya, lakini ambacho watu wanakifahamu ni chama kinaitwa chama cha Freemason. Hicho kinaitwa ni chama cha asili. Na leo hii kabla hatuenda kwenye vyama tuende katika kanisa. Makanisa mengi vitu wanavyofundisha ni siri zao. Huwezi ukajua mpaka uingie mle na yamkini ukae sana. Na Wakristo wengi vile vile waumini wa makanisa wengi kabisa wanakuwa hawajui kabisa misingi ya imani zao, vitu wanavyofundishwa, chochote mtu anaweza kaenda kaokota kitu popote pale kwenye magazeti akawaletea. Ilikawa ni fundisho. Mtu anaweza kaokota vitu kwenye siasa huko. Vitu ambavyo sio mahali pake akawaletea. Na vile vile vinabaki katikati yao. Kulingana na Yesu, mafundisho yetu yanatakiwa yawe wazi wazi ili kusudi anayetaka kuingia aingie, asiyetaka ajue vile vile anakataa kweli, lakini akiwa anajua kwamba hapa kuna kweli. Kwa mfano, vitu tunavyofundisha hapa, wote wanaotufuatilia kwenye mitandao wanajua tunasema kweli. Wanafahamu kabisa, wanajua tunachofundisha, tunachoamini na wanajua tunavyotafsiri Biblia. Na sisi tulioko hapa tunajua, huwezi ukasema kwamba kuna kitu fulani na hisi sijakifahamu. Unaweza ukawa hujajua mafundisho yote ya kweli ya Mungu, lakini ule uwazi upo wa kutosha. Hem, tusome mistari ya mlango wa 18 ambayo inatupeleka hapa. Tusome mstari ule wa 19 na 21, anasema hivi: Basi kuhani mkuu akamuuliza habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake. Kuhani anataka kujua habari za mafundisho yake. Na kuhani alikuwa anafanya makusudi. Kwa sababu mlango wa 8, wa 7, sehemu zote alikuwa anaingia mle anawafundishia mle mle na walishataka kumkamata mara nyingi. Sasa anakuja kumfundisha vitu ambavyo alikuwa anafundisha wazi wazi. Kwa mfano mlango wa 7 anasema siku ya mwisho wa mkutano pale Yerusalemu akaita watu wote akasema yeyote mwenye kiu aje kwangu anywe. Akasema wazi wazi na akapaza sauti na turudi pale anasema basi kwani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake. Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi. Ulimwengu siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu wakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa asiri mimi sikusema neno lolote. Mstari wa 21. Ya nini kuniuliza mimi, waulize wale waliosikia ni nini niliwaambia, wao wanajua nilio nena. Mistari mitatu inatuonyesha kwamba Kristo anasema alinena na ulimwengu waziwazi. Leo hii utasikia kuna watu wanakuambia hivi, ikitokea mtu hajasikia habari za Kristo, je, akifa atakwenda motoni?
Kristo anasema yeye alisema na ulimwengu. Sasa huyo mtu labda kama hayuko ulimwenguni, lakini kama yuko ulimwenguni kwa vyote vile anajua habari za Kristo. Na naamini sijafanya, na of course sio rahisi, lakini siamini kama kuna mtu ambaye hajawahi kusikia kwamba kuna nafsi inaitwa Kristo mwana wa Mungu. Haipo. Na ikitokea haipo ni uchaguzi vile vile. Kwa sababu gani? Leo hii ukimuuliza kila mwanadamu, hata watoto wadogo kiasi gani, labda wachanga kabisa, ukiwauliza habari za pesa, wanazijua vizuri na anajua thamani ya pesa. Sasa inakuwaje wanadamu wanajua kuchagua vile vitu vinavyowafurahisha, wanavifahamu vizuri, na huwezi kumdanganya. Huwezi kumdanganya mtu. Yaani mtu anaweza kawa hajawahi kwenda hata shule lakini pesa anajua kuliko anayeenda shule. Sasa kama watu wanakuambia hawajui habari za Kristo, vitu vinavyohusu uzima wao wa milele, lakini wanajua pesa, je, si wamechagua? Kristo yeye mwenyewe anasema mimi nilinena na ulimwengu. Angesema nilinena na Wayahudi, nilinena na labda na watu na wanafunzi wangu, ingejulikana kwamba labda watu wengine hawakubahatika kumsikia Kristo. Lakini anasema mimi nina utaratibu wa kuhakikisha kwamba ulimwengu umenijua. Leo ukienda popote pale, sisi tuliobahatika labda kupitia kwenye mataifa kadhaa kadhaa ya dunia hii, Kristo anajulikana vizuri tu. Je, anajulikana na kuaminiwa? Hapana. Anajulikana wakati mwingine kwa kupingwa, kwa kuonekana tu si chochote si lolote, lakini kwa habari za kumsikia na kumuuliza na Kristo alikuja anasema ni mwokozi wa ulimwengu. Amekuokoa wewe, hana uhakika. Kwa hiyo tunaona Yesu anasema alifundisha wazi wazi. Hem twende katika Injili ya twende katika kitabu cha Wakorinto wa pili. Twende katika waraka wa Wakorinto wa pili, twende haraka mlango wa 3. Ngoja nione Wakorinto wa pili, twende mlango wa 4 actually na mstari wa 3. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 3 anasema hivi. Wakorinto wa pili 4:3 anasema hivi. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika kwa hao wanaopotea. Paulo anasema ikitokea kwamba kuna watu, kusitiri ni kuficha. Anasema kama injili yetu imefichika, yani haijulikani, ni wale tu wanaopotea ambao yani wako kwenye utaratibu tu wa kupotea, ni wenyewe kimsingi wamechagua wenyewe. Leo hii ikitokea Mungu atakapohukumu dunia, watu watasema hatukujua. Mungu atasema hapana. Leo hii ni sehemu gani ambapo message za simu hazijafika za dunia hii? Message za simu leo watu wanatumiana uongo, wanatumiana matokeo ya mpira, wanatumiana na mistari ya Biblia. Vile vile. Kwenye simu kuna version za Biblia hata 20. Ndio sababu Yesu, mimi nilikuwa najiuliza nikasema hivi kwa nini wakati mwingine Mungu anachukua muda mrefu sana kurudi duniani? Mimi picha nikapata majibu na ni ya kibiblia, sio vitu vya kufikirika tu. Mbinguni ni pakubwa. Ukikaa miaka 100 tu na miaka 100, labda Yesu akakaa miaka 100 kabla asije. Labda baada ya kuwa amekuja duniani angerudi mwaka wa 100 mwaka wa 200, duniani ungekuwa watu wachache sana na mbinguni kungefika watu wachache. Kwa sababu wanaokolewa ni wachache. Mtu mmoja anaweza akasema, Bwana, je, watu wanaokolewa ni wengi? Akasema hapana, alisema ni wachache. Akasema ndio. Jitahidini kuingia katika mlango ule ulio mwembamba kwa sababu ndio wanaoingia mbinguni. Kwa hiyo mimi nafikiri Kristo anaweza kaa miaka 2000 sijui na mia ngapi, sidhani kama itafikia 3000, ili kusudi idadi ya wanaokolewa kwenda mbinguni itoshe. Ndiyo, kwa sababu kama angekuja ndani ya miaka 500 mbinguni wangeenda watu wachache. Na ndiyo sababu anasema kusoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 24, anasema sharti injili hii ihubiriwe ulimwenguni kote, halafu ndio ule mwisho utakapokuja. Hakuna jinsi ambavyo internet ya leo, mtandao wa simu wa leo unaweza kubakiza mtu asiyesikia habari za Kristo alafu ndo Kristo sasa aje. Ndicho alichosema. Alisema hivyo. Ndicho alisema hivyo kwenye Mathayo 24. Anasema sharti injili ihubiriwe ulimwenguni kote. Hata kama hawatapata kanisa, lakini Biblia itawafikia. What? Lakini ndio na hicho ni kitu cha waziwazi. Huwezi kusema leo hii kuna watu ukienda sehemu mbalimbali za dunia hii. Kwa mfano ukienda India, Kuna sehemu kubwa ya dini ya watu wanaitwa Wahindu. Sio Wahindi wote. Wahindi ni kabila. Ni taifa la watu. Hindu ni imani yao. Wana miungu yao si inaitwa Matreza, si inaitwa Krishna, lakini inajulikana katikati yao. Hata au kwetu hatuijui, lakini wanamjua Kristo. Ukienda nchi za mashariki ya mbali huko, mataifa ya Korea Kaskazini, Kusini, Japani, hata China, Hong Kong, mataifa ya yote hayo. Wana miungu, wanaabudu miungu. Nadhani Japani nilipokuwa pale wana miungu kama 8,000, milioni 8 kitu kama hicho. Sikumbuki 8,000 milioni 8 hicho. Lakini mingi iko chini ya imani za Shinto pamoja na imani za Buddha. Lakini wanamjua Kristo, hawamtaki. Lakini ukimuuliza mtu labda wa Tanzania kwamba kuna Buddha ndo anaokoa, anajua hayupo. Kwa sababu sio wa dunia nzima. Wao wamejitengeneza. Kristo anasema mimi nilinena na ulimwengu wote una habari zangu. Ndicho alichosema yeye mwenyewe kwenye mstari wake. Kwa hiyo lakini bado tuna jukumu la kuwajulisha watu. Ndio sababu Mungu anaendelea kuvuta muda ili kusudi idadi ya wanaookolewa kwa kweli itoshe. Kabisa. Hii dunia ina umri wa miaka kibiblia na nilio kweli si chini ya haizidi ni kama miaka 6300 hivi. Kama miaka hii. Kwa kiwango cha watu wanaookolewa wakati wa Ibrahimu ungemkuta labda Ibrahimu peke yake. Ama wakati akina Nuhu unakuta ni Nuhu peke yake na familia yake. Unakuja wakati akina Daudi hawakuwa wengi. Wakati akina Musa wengi walifia jangwani, walikuwa wameshindikana kuokolewa. Ikaja wakati wa Kristo, hiyo idadi usipokuwa na muda mrefu hupati idadi ya kutosha kwenda mbinguni. Sasa lakini anasema katika hayo yote lazima injili iwe wazi. Hem tuende katika habari za wazi. Hem tuende katika kitabu cha Warumi. Tumetoka kuona kwamba kama injili ikitokea ikastiriwa, ikawa imefunikwa, ujue imefunikwa kwa watu walioamua kupotea. Ndio maana tuliosoma katika Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 3. Hem turudi kushoto kwa Biblia ulipokuwa kwenye Wakorinto wa pili, twende katika kitabu cha Warumi. Tuvuka Wakorinto wa kwanza twende Warumi 10 mstari ule wa 18 anasema hivi. Warumi 10:18 anasema hivi. Lakini nasema je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Sauti yao imeenda duniani mote. Biblia inaendelea kushuhudia kwamba Injili imeenda duniani, sehemu nyingine natumia neno ulimwenguni mote. Na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Kwa hiyo watu wengine huwa wanauliza wanasema bwana Injili iko sehemu chache. Hapana, Kristo anasema mimi ninajua ulimwengu, najua ilipofika. Imeenda mwisho wa ulimwengu, na nimetafuta mistari miwili mitatu tu. Ukitafuta Biblia, ukisoma katika kitabu cha Yeremia mlango wa 25, Yeremia tu peke yake alipeleka injili mpaka mwisho wa ulimwengu wa wakati ule. Tuliona kwenye miji ya Dedani, miji ya Kushi, miji ya Puti, hapo ni Misri hapo. Yeremia yote alipeleka injili. Mungu anasema nenda mpaka huko na hata mwisho wa dunia peleka injili. Kwa hiyo injili iko wazi, pili imeenea ulimwenguni kote. Kwa hiyo mtu atakayekuja kuambia au Kristo wenu ni wa kwenu tu, mbona wengine hatuna taarifa, ujue wasio na taarifa ni wale walioamua kupotea. Ndicho Biblia imesema. Na Mungu ni mwenye haki, aweza akachagua wachache akawasikizisha wengine akawanyima. Haipo. Hebu tusome mlango ule wa 10, Mathayo 27 anasema hivi. Mathayo 27:10. Mathayo nimesema Mathayo 10:27, Mathayo 10:27, samahani. Mathayo 10:27. Kwa habari ya kuhubiri kwetu tunatakiwa tunachokihubiri kifikie dunia kwa kadiri iwezekanavyo. Anasema Mathayo 10:27 anasema hivi: Niwaambialo ninyi katika giza lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Kristo anasema mnapokuwa mnahubiri, hata kama kitu umetoka umekisoma kwenye chumba chako, umesoma Biblia, ukikisikia tu wajulishe na watu wengine. Ikiwezekana kichukue kwenye Facebook kabla hujafikiria kutuma picha yako, tuma mistari ile. Anasema mimi nitakachokuambia labda huko chumbani mwako kwenye siri nakupa neno.
Hebu waambie na watu wengine. Huwa mimi wanafanya hivyo. Sio yote naweza nikabahatika kuirusha kwa sababu najua wasomaji na wasikilizaji huwa sio wengi. Lakini ile yote inayoeleweka naweza ni huwa nairusha. Anasema ninachowaambia injili yenu isisitiri.